Kanga.
Tunaingia kwenye kanga kama nilivyokuambia kila siku, kanga kwetu katika Uhondo tunasema kanga ni maisha. 93.7 EFM ndio ambao unaisikiliza hivi sasa kwa kupeleka 9 ya alasiri. Uhondo umesheheni mambo mengi tu hapa, na kanga kama kanga bwana ni vazi ambalo kama halijamgusa mtoto wa kike ambaye ndio mlengwa, basi hata mtoto wa kiume limemgusa kwa namna moja ama nyingine.
Eh.
Hata ukiwa hospitali umeumwa, wewe unapelekwa
Ah, ah. Ukisema mtoto ina maana kuna sehemu yake ya awali alipoanzia. Watoto kwa mtoto wa kiume ndo ile kwenda suna.
kuna kwenda suna, hata alivyozaliwa.
Kule.
Mimi mtoto wangu nimemzaa wa kiume, anavyozaliwa mara ya kwanza amevalishwa kanga, amepokelewa kwenye kanga pale anapozaliwa.
Kwa ajili ya kumstiri.
Na tunavyojiandaa kwenda kujifungua, unaambiwa ujiandae kwenye ile begi yako ya kliniki uwe na kanga zako hata doti 3. Kwa
Tatu. Tatu zote. Zote tatu.
Ndio.
Ah.
Unashangaa nini? Kwani wewe umezaa?
Siku hizi wanasisitizwa waende na doti nyingi, nishajua.
Kwa nini?
Nishajua mimi.
Nini?
Ah, sasa hivi watu wamekuwa wakorofi sana.
Doti 3 za kumvalisha mtoto anapoogeshwa.
Si ndio za kwa ajili ya kumwogesha mzazi na kumvisha kwa ajili ya
Acha za kwako, acha zako wewe, za
Achana naye, achana naye, achana naye.
Ndio.
mtoto.
Ah, haya sawa.
Wewe unapenda kubadilisha maelezo ya
Hamna, yaani tunatofautiana kwenye uelewa tu hapo.
wewe unatafuta mambo yako
Hamna, sina yangu.
huku hivi. Unatafuta ya kwako.
Mi sina ya kwangu sasa, yapi hayo?
Hayo hayo.
Doti nyingi zote hizo.
Basi, kwa hiyo hata mtoto akiwa mdogo vile anavyozaliwa kuna kanga. Nyakati zile za nyuma vilikuwa vinepinepi, mtoto anafungwa. Sasa hivi
Zinakatwa zile pande kama nne hivi.
sasa hivi ndio kumekuja hizi pampers, diapers nini nini, basi inakuwa shughuli.
Shida.
Lakini kanga bado inabaki kuwa maisha yetu ya kila siku. Tupo kwenye kanga hivi sasa. Sofia, mambo yako?
Mambo safi, umeshona kitenge? Oh.
Kitenge, shati la kitenge hili.
Nilijua utadumisha mila.
Yeah.
Kanga.
Nitakuwa nashona kanga kila siku.
Si ndo kupendeza.
Safia.
Q chief au Q chila.
Safia huyo.
Hivi unaitwa nani? Q chief?
Sabibi baby.
Yote yananihusu.
Jiji.
Lipi? Mbona una jina, una sauti nzuri hivyo mtume?
Mtu Bakari,
Abubakar, naomba nikuite Abubakar tafadhali.
Bakari inshallah.
Basi na wewe usinani
Ruksa yako naiomba.
Una ridhaa
sana
Anaanza
yangu,
hivyo.
kujibebisha naye.
Naomba ridhaa yako.
una ridhaa yangu.
Unajidondosha sana.
Asante.
Huyu anajidondosha vipi?
Si mchezaji. Huyu mchezaji kama Ozil kata kidogo anasema anajua.
Anajidondosha.
Wewe unajua kwa yeye.
Ah.
Mi mtu akinizingua wala sigombani naye, namvalia kanga tujibu anatoa huko.
Mzanzibari.
Uliwasema nimeyasikia, nikikujibu vumilia. Kanga.
Karibu katika Kanga. Mimi naitwa Sofia Amani na huu ni Uhondo. Nimemwona hapa bwana Abubakar kwa mara ya kwanza kipindi kile naanza kuona baadhi ya wimbo wake ule, naanza kuona.
Bakari Katwila. Kwa unaanza kuona nini?
Sio nilikuwa mdogo alafu nilikuwa sio mkubwa sana, niko Zanzibar.
Ulikuwa bado kabisa? Ulikuwa bado kabisa?
Nilikuwa bado.
Bado?
Mili tu basi, kuku tu hawa tunanepesha kidogo.
Mdogo.
Bwana Abubakar karibu bwana.
Alhamdulillah. Asante.
Alafu Dina hujanitendea haki. Kuna mtu ameomba kila munu avena kwao hujampa.
Si time.
Ah, utakuja kumpa baadaye.
Ataipata baadaye hiyo.
Maana katika ule wimbo bwana kuna kipande anamwambia mama yake, mama unakute mwanao ni uyae, unakute mama. Makonde ya.
Au tuufanye muda huu.
Ah, mara hii kuna wimbo nimeombwa. Bwana Abubakar, hebu niambie unavyozifahamu kanga Q Chief.
No.
Maana wengine wataniambia Abubakar tena kaingia studio.
Mbali na kuziona kwa dada zangu, labda kwa shemeji yenu Bi Fatia.
Shemeji yetu avaa kanga tena.
Maana tena unapokuwa unajidondosha tu anakupa taarifa kuna fatia.
Muislamu sheria wanne.
Jimbo lina mwenyewe.
Maana sio
Muislamu sheria wanne Swebe tafadhali.
mwache kwanza.
Jimbo bado liko wazi hilo, twende.
Maisha magumu mwache kwanza.
Uwezo wake tuna anatakiwa mwadilifu. Twende baba, sikuzibia riski. Twende baba.
Hiyo riski nayo.
Twende baba, achana nayo.
Mbona unataka kujifanya wewe ndo keki, wewe ndo ugali, wewe ndo mchele, kila kitu
Swebe. Swebe.
Swebe busi ninyime uhondo.
riski gani? Abu endelea naye bwana. Endelea naye. Mimi namjua.
Ongea na Mufti Swebe, usiingilie hivyo vitu.
Sawa bwana. Bwana kakolea, kakolea.
Ukute na yeye mwenyewe anataka kujidondosha tu.
Ukishamkata mwenzio kwenye 18 akijidondosha na wewe unajidondosha ili refa angalie.
Asante.
Sio na wewe umekaza kabisa. Sasa ukikaza ina maana wewe umefanya makusudi na unapewa kadi.
Aha.
Kwa hiyo utakupewa kadi tena.
Niambie.
Hata kama mambo ya
Twende baba.
Twende.
Mimi kanga naiona kwa shemeji yenu kwa sababu akishapiga hivi pale wakati wa sleeping time pale.
Hatari.
Roho tena inadunda.
Wanatoka kuoga labda ndo wanapiga ndo wanakuwa unajua maana halisi ya kanga.
Kanga. Kanga. Kanga.
Ndio ninavyotambua mimi, unaona bwana.
Na hapo akitaka
Okay.
Kwa sababu kuna umri tofauti tofauti ambao unasikiliza radio.
umnunie hapo akwambia naenda dukani. Ah! Eh.
Sisi watu wazima.
Sasa hivi watu wazima, watu
Hayo ndio mambo ya kanga ambayo mimi hapo nilipoionea. Na najua kabisa Swebe tukiwa ndani ni nadra sana sikuvaa kikoi kwa sababu mawasiliano ya kanga na body skin ni 1 minute sensitive.
Eh. Eh.
Okay. Mawasiliano ya kanga na bodi.
na mwili.
Nakwambia dakika moja tu.
Yaani hakuna kuna distance.
Ni kama sentimita moja tu hivi mtu.
Unajua yani katika mao hebu tufunge hii kanga tufanye mambo mengine kwa sababu Swebe yani kama ana force vitu vingine.
Maana tukizungumzia itakuwa mtihani.
Amna, amna.
Sawa. Lakini Q Chief, kanga zinakuwa na majina mengi mazuri ya mapenzi, ya kuhuzunisha, ya kupeana pongezi, ya kupeana pole. Hebu niambie, katika kanga ambazo unakumbuka, kuna jina lolote la kanga ambalo lipo katika kichwa chako ambalo unalikumbuka, kama yale maneno?
Maneno. Maneno yani.
Kanga si unajua zinakuwa zina maneno eh?
Mimi nakumbuka zamani mama zetu wakati wanavaa, shangazi zangu, dada zangu kwa dada yangu kwa bado alikuwa na sister du fulani wa kuchagua chagua, mama alikuwa anavaa sana magabulo.
Mm. Mm. Mm.
Magabulo yani nini yani.
Mm.
Lakini sasa bi mkubwa alikuwa ile kimtaani, si unajua huyu mke akimnunulia mkewe kanga sita, maana zamani ukimnunulia mkeo kanga mbili wewe ndio bosi, una hela nyingi sana.
Mm. Mm. Ehe. Eh.
Unadili.
We tajiri.
Mhm.
Yaani wewe ndio mume bora na unaweza hata ukaamua mke wa mtu kwa sababu ya kanga hizo zilizopeleka, kwa sababu kule hazipelekwi nyingi.
Ehe.
Kwa hiyo ilikuwa zina majina utasikia ala kumbe. Kwa mimi nakumbuka tu ala kumbe.
Okay. Ala kumbe.
Ala, kumbe.
Haya, hebu niambie wimbo gani utuburudishe wakati watu wanatuhondomolea ala kumbe?
Anipige wimbo wote ambao utamhamu mtu.
Wabisabaha huyo.
Mbona unafanya hivyo? Mwimbaji gani basi niambie?
Sabaha.
Saba Salim, wa Mungu wazi.
Wa Mungu wazi.
Mm.
Msikieni mama sasa anavyolalamika na mlango wa Mungu.
Jamani. Anaitwa Sabah Salim Mwinchacho wa Mlango wa Mungu, lakini kupitia 0712461182 mimi nataka unihondomolee jina ambalo Abubakar leo amelizungumzia, ala kumbe, ala kumbe kitu gani?
Ala kumbe.
Alafu Swebe, usizani kujibebisha kuko upande wako, inategemea na jinsia ambayo inakuja studio kwa siku hiyo.
Eh. Sawa, jibebishe mama, kuwa free.
Acha wivu.
Hiyo nyimbo mlango wa Mungu wazi. Sasa weka wakwako wazi uone wezo wanavyovamia.
Na kushangaa unapoufunga.
Shauri yako.
Vipi?
Ala kumbe Swebe ana wivu.
Ala, kumbe.
Umeona leo kama ananitaka eh?
He.
Ala kumbe.
Afu mimi nasafisha nyota Swebe. Mwenzio sijapendwa long time.
Ha.
Sasa mtu anavyo fall in love na mimi ghafla.
Bwana, bwana, bwana.
Huwezi kujua ukawa ufunguzi wa maisha yangu na vitu vingine.
Na watu wengine tuna nyota zetu sie.
Ache mwenzio ajaribu.
Eh.
Mtoto ana nyota ya Kizanzibari, ana jini wa Kizanzibari na jini wa Kidodoma. Kwa hiyo niongee interview ya juu kwa juu.
Haki ya Mungu. Wimbo ni mrefu sana. Unajua nyimbo za zamani zilikuwa zina vinanda mno.
Versi ya kwanza ikipita inatosha.
Wanaimba hatari.
Ile versi ya kwanza ikiisha.
Haipigi hata kanga. Kanga. Kanga.
Moja kati ya featuring nzuri sana ambazo Q Chief uliwahi kufanya na wasanii nje ya Tanzania. Hii hapa ni mojawapo ya featuring ambazo mimi nimewahi kuzipenda na kupenda na Princess Sheila.
Sana. Hata mimi.
Vanunji. Princess.
Amecheza movie hapa Bongo huyu. Aliwahi kucheza movie na Mariam Steve huyu mdada.
Steve Kanumba.
Mariam Steve.
Okay. Kumbe pia alikuwa anaigiza?
Nakumbuka.
Aya, kwa sababu yeye anatoka kwenye familia ya uchifu, kwa hiyo ana hizo element nadhani za sanaa ya uigizaji.
Ah.
Yes.
Cheza ile movie nimesahau jina lake lakini nakumbuka amecheza.
Alafu wewe unamgeza Q Chief.
Eh?
Q Chief anaongea na mapozi eh.
Na mimi
Alafu na wewe naona ushaanza kuweka mapozi ya Q Chief.
najikuta na mimi na mipozi.
Ndio.
Bwana basi ananiambukiza.
Wakati mimi
Yaani Dina, yaani kwa nini umesema mimi naongea kwa mapozi?
ndio anaongea na mapozi yake.
Bwana.
Mimi nishamzoea huyu waluwalu tu yeye. Sasa hivi naona anatilia mapozi na yeye.
Bwana. Bwana kumbe na mipozi mimi.
Ghafla eti uongo DJ Disco.
Ah, jamani.
Kweli kweli
Umeona?
Disco.
kweli.
Ha.
Naye kashaingia.
Usinipe hizo mimi hapa.
Anyway, ngoja nisimame maana labda wakisa najikuta sasa mbona kana mapozi haya yamekuwa mapya?
Simama unipe. Ghafla tu.
Mbona ghafla?
Q Chief anakuambukiza. Afu jana mlikuwa wote mahali.
Hamna.
Hamna.
Kuna mahali mlikuwa pamoja.
Mimi Swebe sijaonana naye sasa hivi. Unafika mwaka ngapi Swebe?
Miaka mingi sana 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 sana.
Last time tulikuwa na Juma Nature, tulikuwa tunazungumzia project ya kakaangu, lakini
Eh. Basi nitakuwa nilisikia vibaya. Nilimsikia jana anasema niko hapa na Q Chief. Kumbe sio.
Wapi hapo?
Sijui wapi huko ulikuwa.
Hamna, hamna.
Bwana, sometimes unamtumia mkeo, unanitumia mimi kukava matatizo ya mkeo nyumbani au kama niko na Q Chief au Mama Swebe, mimi huyu sijakutana naye.
Ah, hapana. Eh bwana, eh bwana, eh bwana. Nina mnanichongea mimi.
Swebe vipi? Wewe unaendaga wapi?
Ah,
Hebu tulia, hebu tulia please.
Hamna, mimi ngoja kwanza, ngoja.
tuingie kwenye mbeleko. Q Chief, una watoto wangapi?
Yeah. Watatu.
Haya, tutakuja kuwaongelea hapa.
Okay.
Kwa jina naitwa Sara Joseph Shayo.
Unajua kuimba?
Habari za shule? Nzuri.
Upendi maziwa?
Sipendi maziwa. Uji sipendi. Maisha yake sipendi.
Unapenda nini?
Napenda kunyonya tu.
Haya, kama unavyojua time hii ikifika saa 7:53 mbeleko tunaongea mambo ya usuyo watoto, watoto wetu, wakati mwingine na watoto nao hupata nafasi ya kuongea mambo mbalimbali ya dunia yao na maisha yao katika mbeleko. Uhondo hewani 93.7 EFM ndio unasikiliza. Mimi naitwa Dina Marios hapa, tupo na Swebe Santana, rais wa wanaume.
Tanzania nzima.
Tupo na Q Chila aka Savimbi. Na vile vile tuko na James Malilo yuko pale Holland, anatusikiliza akiwa anasikiliza online.
Holland. Holland.
Holland.
Holland.
Ndio.
Sasa hivi mko vizuri.
Bwana hongera bwana James.
Tupo naye.
Holland safi.
Unataka kuniambia hata Marekani wananisikia?
Ndio wanakusikia.
Ah.
Jennifer Lopez ananisikia.
Hii Jennifer mimi mpaka jana usiku ananipigia simu ananiambia
Kabisa.
Swebe, Swebe, Swebe. Tutaongelea hiyo.
Kuhusu Jennifer Lopez.
Swebe.
Umeona atakukufunga kamba.
Fresh Nzoa pia anakusikia saizi. Fresh Nzoa yuko Bagamoyo. Sasa anamfuatilia Kiuchila.
Ndio.
Sawa, lakini sasa kama umesema Whitney Houston nikakupigia nikastuka kafuka.
Q Chief.
Jennifer ndo alinipigia Lopez, Lopez.
Ah, da Jennifer huyo asinza hapa.
Sio Caesar, Lopez.
Mwenyewe dada.
Da, sasa unauliza choni kuna nuka nini tena? Lopez mwenyewe.
Nani?
Makamba hayo. Tufanye mbeleko.
Ah, twende kwenye mbeleko.
Ah, okay. Q Chief umeniambia una watoto watatu. Wa kwanza anaitwa nani, ana umri gani? Wa pili mpaka watatu.
Kwanza ni mama yangu anaitwa Khadija, Bi Khadija.
Bi Khadija huyo. Ana miaka mingapi?
Ah, Khadija na miaka 10.
Umempa jina la mama?
Huyu ana jina la mama kabisa na ni mtoto msikivu, mtoto ambaye anajituma sana, na nikiwa kijana nimempata nikiwa kijana, kwa hiyo she's special. Unajua sio kwamba wengine wako special, but she's special kwa sababu nimempata nikiwa na changamoto kabisa kwamba hali sio nzuri.
Bado kijana mapema.
Hata hela huna, hujafanya mambo kweli, huna hela mpaka sasa, lakini sasa kuna zile situation za kuweza kujua nini maana ya mtoto. So she became like a mother to me, na jina la mama yangu amebeba.
Ukampa.
Yeah, kwa hiyo na Junior GR ambaye ni wa kiume.
Huyo wa pili huyo. Abubakar Junior huyo.
Yeah, na ni Abubakari kwa sababu mjomba wangu mimi anaitwa Abushiri. Sasa niliweka ile Shiri na ile Bakari iwe to switch pale pamoja. Ya yeye ana miaka 9.
Ana umri gani huyo?
Nilikuwa nashuka tu mwaka mmoja mmoja kwa hizi kazi zinafanyika, bahati mbaya jamani. Kwa hiyo 10, 9,
Asante.
Na wa mwisho?
ana miaka 8.
Kweli ulikuwa ukipiga mwaka unapiga kitu, mwaka unapiga kitu.
Pangilia.
Unanifurahisha sana, unanifurahisha sana.
Najisahau sometimes, sasa najikuta kama ile miaka imefuatana hivi.
Ndio.
Lakini mwisho anaitwa Nuru Princess cha kike.
Naye wa kike? Nuru. Aha.
Ya, kwa hiyo wako watatu na nashukuru Mwenyezi Mungu sijawahi kuregret kupata watoto kwa sababu katika vitu vyote ambavyo nimepitia najua nimewa disappoint kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu na wao katika hii miaka wanatambua baba ni nani anafanya nini, lakini sura zao za matumaini sometimes walikuwa na huzuni, nikaona madeni na machozi machoni mwao, nikasema I just need changes. Perhaps labda hakuna mtu yoyote mwingine angeweza kuongea na mimi, lakini uwepo wao ulinifanya nitambue kwamba dunia ninayoishi si ya mamlaka yangu peke yangu, isipokuwa tuko chini ya Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Na kwa sababu mimi ni mtoto wa Kiislamu mwenye imani pia, nikasema watoto wangu wamenionyesha mapenzi makubwa sana.
Okay.
I think it's time for me to be responsible as a father now. Umeona, kwa hiyo Zamani kwa naimba, sasa hivi naimba kwa niaba ya wao, nikiamini kabisa nafasi yangu ipo tena wazi bila tatizo lolote, kwa sababu hii ni sauti ambayo ina mamlaka na Mwenyezi Mungu ana makusudi na sababu zake
Yeah.
Na sauti hiyo.
Umeona? Yeah. Kwa hiyo watoto wangu naamini kabisa nikiongeza juhudi na jitihada, na mara nyingi nikienda studio huwa nakuwa na mmoja au mwenzake kama Kiko Masu Junior, nakuwa na Adija na Nuru.
Mm.
Inanipa ile hali ya kuona kwamba you don't have to do it for yourself now, you did everything, you just need to do it for other people.
Ni wakati gani ilikupiga yani kwamba watoto walikuwepo miaka 10, 9, 8 walikuwepo.
Yeah.
Ni wakati gani ilikupiga kwamba nina hawa watu nahisi na wadisappoint sana?
Mtoto wangu wa kike, mimi ni watoto wangu ni marafiki kabisa, tunazungumza kama watu wazima kabisa, na huwa sipigi mtoto, huwa naongea nao, sababu mimi sijalelewa kwenye mazingira ya kupigwa, nilikuwa naambiwa tu na naelewa.
Mm, mm. Mm, mm. Mm.
So ni watoto ambao mama zao wanawalea katika hali fulani ya kisasa zaidi ambayo ya kuelewa dunia na
Okay.
kuna mmoja alienda shule, mwanafunzi mwenzake akamwambia, wewe nini? Wewe babako si 1 2 3 4 5 6.
Mm.
Kama niseme tu wazi, aya, akamtania akamwambia babako teje.
Akamtania kitu kuhusu wewe. Babako mteja.
Sasa yule ana mfupa mgumu kidogo mwanangu, na ana attitude.
Huyu wa mwisho huyo?
Huyu wa kwanza.
Wa kwanza.
Wa kwanza Adija huyu.
Huyu nimejizaa kabisa na tabia zote.
Adija huyo.
Alichokifanya yeye, unajua mtoto ni mtoto. Akakamata yule wa kiume mkubwa, alafu ana age kubwa tu, kakamata akapiga sana. Yaani kapiga kweli kweli, kapiga vichwa vya kutosha.
Unaniongelea babangu vibaya?
Lakini mwisho sasa, wakati mwalimu ananiambia mimi ni respond, nililia kwamba yaani nimewaweka mpaka watoto katika mazingira magumu kabisa.
Wanasemwa.
Understand?
Mm.
So mimi naweza nikawa sijali watu wanachosema, lakini watoto, kama wewe ni mzazi na unataka kubadilika, lazima turudi kwenye misingi.
Mm. Mm.
Unajua akili inakomaa pale ambapo unakuwa kila siku.
Mm.
Na kwa vile hatuonani kila siku, mtu hawezi kukujua zaidi mpaka akae na wewe tena ndo anakujua.
Ndio. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilipoenda shule kusikiza ile kesi, walimu walitegemea labda nitampiga au nitamsema nini. Mimi nilimuita mzazi wa yule mtoto mwingine, nikamwambia mzazi wake, nikamwambia
Sawa. Tutaendelea hapo hapo katika hapo tutakapoishia.
Nipe uhondo. Uhondo.
kabisa, mimi nimeongoza.
Anawafungulia kesi, anafanyaje?
Au
Haya, tunaingia kwenye kitu kinaitwa Nipe Uhondo, ikiwa ni saa 8:05 EFM 93.7 hewani. Tupo na Savimbi, tupo na Q Chillah.
Savimbi baby.
Mimi naitwa Dina Marios hapa, tupo na rais wa wanaume Swebe Santana, DJ Disco.
Yi. Eh. Tanzania nzima. Eh.
Hapa ni uhondo mtupu, yani raha mpaka 9 ya alasiri. Q Chief, hebu tumalizie kale ka story ketu afu tuingie kwenye Nipe Uhondo, maana utatuchagulia nyimbo zako tatu uzipendazo, tunaenda nazo.
Naam. Okay,
Unasema mwalimu akakuita.
kwa hiyo nilivyoamua ile kesi, niliamua nikijitambua kwamba makosa ni yangu kwa sababu hapakuwa na misingi mizuri baina yangu mimi na watoto.
Mm. Mm. Ndio.
Unanielewa? There was no bond like this is a father and this is a daughter. Kwa hiyo yule mama alinielewa, na kikubwa nilisema tu naomba nisamee mimi kwa niaba yake, kwa sababu unanipa nafasi ya kubadilika kwenye hii jamii na kuwa mtu mzuri zaidi.
Mm.
Nichukulie kama mfano, nichukulie kama mwanao siku moja huyu alosema atuombee, umemkuta na hii kauli unaikumbuka, unataka mwanangu afukuzwe shule kwa sababu ya hii?
Mm. Mm. Mm.
Akasema haiwezekani. Nikamwambia angalia performance zake, akasema ziko juu. Nikamwambia basi tusaidiane kama wazazi, sema mimi ndo
Mm. Kwa sababu mimi ndio mkosefu.
mimi inakwenda kama mzazi mwathirika, wewe unakwenda kama mzazi ambaye uko timamu.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ukifanya maamuzi ambayo hauniangalii mimi, utamwathiri huyu mtoto.
Ndio.
Sasa hivi vyote vinanijenga kurudi kujua kwamba hii ni raundi ya mwisho, natakiwa niimbe kama nakufa kesho na hakuna kesho kutwa kwangu tena.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo sijarudi ku revenge au kulipiza kisasi kwamba jamani mliongea na hivi mimi binadamu. Hapana, imekuwa ni mambo yangu ya dunia na Mwenyezi Mungu nashukuru amenipa nguvu ya kujikusanya na kutambua.
Mm.
Lakini nimerudi kwa sababu ya watoto wangu, my family
Kwa hiyo unaniambia mwanao, watoto wako ndio sababu kubwa ya kwa ujio wako mpya na mabadiliko yako mapya kutoka ule Q Chief ambaye alikuwa kama kapotea, tuseme kapotea, na unataka upya.
kabisa. Yes.
So nataka mpya ni mpya.
Ushakuwa mpya.
Upya, unajua mtu mwingine akisikia mtu mpya mpaka akaone Q Chief aenda kapiga video Marekani. No, that is your own instinct, your mind instinct. Upya ni utakaso wa roho.
Ndani yako.
Yeah.
Yes, Korani kwa kifuani kwamba alhamdu, ukiamka unasema nashukuru, ule ni upya. Haya mengine kwenye hii kazi ya sanaa yanakuja tu automatically. Ndio maana ukaona mkungu wa ndizi iko kwamba watu hawakutegemea.
Ndio.
So tunashusha surprises ambazo unajua kabisa katika maumivu yote uliopitia kuna sifuri siku moja utaiongeza very soon. Yes.
Haya, huyu ni Q Chief mpya, amezaliwa mpya kuanzia rohoni mpaka nje.
Yeah.
Na tunakuja kwenye Nipe Uhondo hapa, tutapata nyimbo tatu ambazo wanazipenda kwa wakati huu kuzisikiliza.
Nipe uhondo. Uhondo.
Okay, tupe uhondo Q Chief ya kwanza, DJ Disco atuwekee.
Ah, uhondo wa kwanza hili game.
Hili game ya Juma Nature hiyo.
Watu wangu wa Mwembe Yanga kama nawaona. Wewe.
Eh.
Saa Juma Nature kiroboto.
Eh, ile Mbagala yote sasa hivi inazizima.
Unajua kumzungumzia Juma, naomba nimpe heshima yake kwanza.
Aya, mpe.
Mtaimba, mtafanya vitu vingi sana.
Ehe.
Lakini mimi namuita Kibla Utata.
Eh.
Watu na karama zao.
Kibla Nature.
Haya yatatokea very soon, afu utaniambia. Kwa sababu utanipigia, uliniambia juzi hapa kuna kitu.
Eh.
Nikwambia kwa nikatoa mpya, unaniambia ah, kaambia ule mfupa wa fisi.
Yule yule. Mm.
Asa piga ili game, waambie watoto kwamba haliko rahisi hivyo kama wanavyodhania. Siku moja wataanguka, inabidi wajikaze.
Kweli.
Yes.
Haya, ili game kwa watoto hilo hapo.
Ha!
Kitu kidogo tu, kitu kidogo tu.
Kitu kidogo tu.
Zai.
Kwa shida.
Woo!
Zaif. Zaif. Ah. We. Huwezi kukaa swebe.
Ah, ukai. Ukai.
Hasa ukishakula vikali kama sisi wazee wa donodono
Eh. Ay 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 ay.
onjani. Ana ngoma na ngoma wala hatopona huyo.
Walai hatapona.
Unajizima.
Ah. Ah. We mjuma we. Ah.
Saidia Kongo.
He, Mbagala Mbagala. Mission.
Eh, TMK TMK amkapo.
Hili game, hili game, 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 game tough. Hili game, hili game, hili game, game like banambavu. Kazi. Oh. Wewe. Haiwezekani.
Eh.
Ameikanyaga miwaya.
Wala hatopona wewe.
We Nature we.
Kazi mnayo. Ya bebek. Hapo Pifan kama anachanganyikiwa yule anakuwa mwekundu.
Eh, eh.
Nipe uhondo. Uhondo.
Haya.
Kwa kijana wa Manza Bay huyo eh.
Salamu ziwafikie. Manza Bay huyo, Kasimu huyo.
Hatari sana.
Ujumbe huu kama alivyosema nani hapo unaishi. Vijana wamecharuka kweli kweli, wanakimbilia.
Wimbo unaishi. Ala, huu wimbo wa muda lakini bado.
Bado bado.
Unajua mnachoshindwa kuelewa kile tunasema hivi. Hizi nyimbo za kuiga au kuimitate kitu, kupaste hapa kutoa hapa, hazina uhai.
Aha.
Ni sisi hapa hapa Tanzania tuna test yetu, na hii ni test yetu, test ambayo tumeikuta katika misingi ambayo imeachwa. Kwa hiyo Kasimu ameandika uandishi ambao kwanza una umri, melody nzuri, na ndio maana hata umuona Bella humo ndani anajua yaliyotokea.
Kwanza mgumu.
Salamu zilimefika. Unaona bwana. Sasa haya mengine tunayaacha mimi na wewe kwa sababu ni ya kiofisi. Nyimbo nyingine inayofuata,
Sawa sawa. Bado kidogo, bado kidogo,
Ehe.
okay.
tutarudi baadaye kidogo.
Nishakuwa mtangazaji.
Bwana wewe ameshakuwa mtangazaji, umejiona?
Swebe.
Ndio, ndio.
Tutaendelea, nakudai wimbo mmoja, nakudai wimbo mmoja, usijali katika Nipe Uhondo.
Okay.
Q Chief, umetoa Mkungu wa Ndizi.
Yeah. Yeah.
Nimeusikia kazi nzuri na tutaiongelea hapo baadaye katika muziki wako wa sasa hivi.
Ndio.
Pia kuna wimbo mwingine ulitoa, ni moja kati ya nyimbo ambazo umetoa ambazo nazipenda pia. Nilikuwa nikiupiga kila siku hapa. Mwambie. Mtajie.
For you, for you,
For you.
Ehe.
for you, for you.
Asante sana kwa support.
Ehe. Kila nikifika.
Kwa kweli Dina, una moyo wa kujitolea. Mimi nakufahamu wewe tangu uko station fulani hivi. Jina nalikumbuka. Lakini una moyo wa kujitolea kwa sababu unatambua na una kumbukumbu ya safari yetu. Kwa hiyo asante sana. Asante Swebe.
For you.
Asante Majei vile vile, nikitoka nije nikuone tuzungumze masuala yetu.
Ndio. Sawa, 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 sawa.
Q Chief, mwaka wa ngapi sasa katika mziki?
No. Tunakwenda 10 sasa.
Miaka 10.
A decade. Unaona bwana, na safari ina milima, ina mabonde, safari ina ukatishaji tamaa, lakini still nahesabiaga kama ni miaka mitatu minne kwa sababu bado na energy na nguvu.
Safi sana.
Yes.
Na katika safari yako hii ya miaka 10 kimuziki, una marafiki, una ndugu, una jamaa, una washikaji kina Swebe, ninavyokulazimishia ushikaji na Swebe sasa. Ni kitu gani special ambacho watu huwa wanajisifu nacho? Yule jamaa yule hivi.
Mimi nadhani ukitoa utu na ukarimu ambao niko nao, ambao mwanadamu yote nao, hakuna kingine ambacho unajivunia kuhusu mimi.
Utu na ukarimu.
Na ukarimu. Lakini mimi ni mtu wa imani, nafahamu nina madeni katika hii dunia, na hasa kwa familia yangu, sio kwa kumuonesha mtu.
Woyo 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 woyo.
Yere
Kitu iko hapo for you bwana. Bonge la dude hilo, mimi nalipenda hatari.
sana.
Kutoka kwa Q Chillah. Hii imetoka lini?
Hii ni toa mwezi wa kwanza Disemba nadhani.
Mwaka jana.
Mwaka ya, lakini bado naendelea kufanya vizuri na especially nchi za jirani nimekuwa nikipokea simu kwamba this is a good start. Kuanzia hapa tunategemea utafanya vizuri. Kwa hiyo imenipa moyo na nguvu ya kuweza kufanya Mkungu wa Ndizi pia.
Okay.
Ya.
Sawa. Kazi nzuri. Saa 8 na dakika 29, 93.7 EFM. Na huu ni Uhondo, upo hewani mpaka 9 ya alasiri. Tupo na good time kutoka kwa Q Chief kuanzia 6 mchana tulipokutana, na tutakuwa naye mpaka 9 ya alasiri. Mimi naitwa Dina Marios, Swebe Santana, rais wa wanaume, pia tupo naye hapa. Yuko busy busy sana na simu.
Hapana, hapana, hapana. Mambo tu yalikuwa naweka sawa hapa.
Ndio.
Maana nimeambiwa huko nyumbani eti kuna katika mboga chumvi imepungua. Sasa ndo najiuliza niko huku. Hii hela ya chumvi inafikaje nyumbani?
Tigo Pesa tu.
Tuma kwa simu.
Kwa Tigo Pesa.
Alafu unajua huwezi kutuma 3000.
Ndio hicho sasa tunashangaa chumvi pakiti 100.
Alafu chumvi shilingi 100.
Sasa tumaje eti mtu anajua kabisa watu wengine wa makusudi.
Unajua unatafuta madhara kwa sababu hata akienda kuomba kwa jirani anaweza kumkuta Saidi Sefu.
Umeona?
Saidi Sefu ndo nani? Saidi Sefu ni nani eti?
Uliza aliyesema.
Saidi Sefu ni nani?
Huyu anataka kufahamu vitu vile virefu. Sasa unavomshindwa kumpa mtu hela
Nitakutumia hiyo hela ya chumvi maana tena sija kaya Saidi Sefu tena ukaenda kupiga hodi.
Tafuta na ugomvi tena huko.
Kaambiwa njoo chukue chumvi ndani, kuna sukari pia.
Ukataka kupewa kila kitu.
Aya.
Kuna chumvi na sukari.
Kuna watu huko saizi hawana shughuli, wao washarudi nyumbani, washafanya shughuli zao wamesharudi.
Ndiyo, kwa hiyo karibu, ingia ndani.
Ukipiga hodi tunaambia njoo chukue. Sasa tena mtaani kuna wambea tena. Ukitoka tu anakuletea taarifa. Mwana tumemuona kaingia.
Ah, chumvi tu anachukua chumvi tu, sio mtu
Chumvi tu.
Kwa Saidi Sefu huko.
nani ndo sukari.
Ah, Saidi. Umeipata?
Nimepata kebo, nyimbo kule nimetafuta kote sioni.
Ah, hiyo kebo umeipata kwa nani?
Bado nakataa.
Okay, tunaingia kwenye Funguka. Hapa tutakuwa tunapiga story zaidi na Q Chillah. Kama unakuwa una ujumbe unataka kumwambia kitu, unataka kumtumia ujumbe, kumpa ushauri, kumuuliza swali kutoka hapa studio, kutoka mtaani, vyovyote vile. Si tupo nawe hapa na tupo naye. Lakini Q Chief, umesema una experience ya miaka 10 sasa katika mziki.
Yeah.
Katika miaka yote 10 una kumbukumbu ipi nzuri kuhusu muziki katika kipindi chote ambacho umekuwepo kwenye game? Kumbukumbu nzuri. Wakati wako mzuri, kumbukumbu nzuri.
Mi siku zote nina wakati mzuri kwa sababu ni mtu ambaye furaha naamini kwamba najipa mwenyewe na siwezi kuipata kwa mtu mwingine.
Ndiyo.
Nimefurahi kipindi hiki ambacho nimetoka, nimekwenda kufanya video South Africa. Lakini sikufurahi kwa sababu nimekwenda South Africa, nimefurahi kwa sababu nimekwenda kufungua milango mingi sana. Na moja ya vitu ambavyo nimeenda kufungua ni kujua connection ya wenzangu wanafanyaje video na wakina Godfather na
Yeah.
kuna tofauti gani kati ya Q Chief na wenzangu. Nikagundua kwamba comparison is not that deep, big difference, yani kulingana na hali halisi ilivyo.
Yeah.
Ni kwamba nilikuwa sina mtu ambaye anaweza akawekeza nyuma, akaamini dream yangu tena na kuamini kwamba huyu anaweza akachange. Lakini kwa sasa, kwa sababu nina uongozi ambao unajitambua, nimekuwa always kwenye furaha kwa sababu tunagombana, lakini mara nyingi tunatumia muda huo kuyajenga.
Yeah. Ah, yani ugomvi ambao wa kujenga.
Wa kujenga kwamba na hapa sasa hivi campus, hapa sina Godfather video zake ni hivi, fulani kamtumia sana, tujaribu. Kwa hiyo tulipata muda wa kuongea zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo of course kuna show ambayo nilipiga ya Bi Kidude miaka kama 6 ya nyuma kabla hajafariki, hayati Bi Mkubwa, rest in peace, ya kumchangia kule kwake Zanzibar. Nakumbuka mimi ndo nilikuwa head ambaye nilikuwa nachangia. Na pengine mchango wangu leo hauna maana, lakini ilikuwa ni faraja kwangu kuona kwamba Bi Mkubwa anakwenda kwenye sehemu nzuri, kwa sababu ni jukumu langu kama mtoto, kama
Umeweza kufanya kitu.
Ulikuwa na maana kwa yule bibi.
of course, na njia yote na barabara ya huu muziki yeye ni miaka 100 na ameichonga yeye. Unajua, yani hizi dharau tu na kuchukuliana simple simple, lakini kwa watu ambao wanaelewa tunazungumzia nini, wanaelewa nyakati za furaha ninazosema, ndio hizo kwangu mimi. Yeah.
Okay, wakati unaanza upya mziki wako kwenda South Africa kufanya video, mfanya video gani kule?
For You, kafanya na Power of Love.
For You. Okay.
Yeah.
Na wakati ambao ulikuwa ukishiriki kufanya mziki kumchangia Bi Kidude.
Nilikuwa napenda charities ambazo zinakwenda moja kwa moja kwenye mifuko ya watoto yatima nini, zile zilikuwa mimi kwangu zilikuwa zina make sense kwa sababu zilikuwa zinanipa baraka pia.
Alafu kuna wakati ulikuwa umeanzisha harakati hizo, nakumbuka ulivyofanya, kuna moja ulisema ninachokipata, ule wimbo wako ninachokipata naga, ehe, ulianzaga harakati fulani hivi za watoto yatima kama sijakosea.
Nachokipata naga.
Mimi nimepita kwenye hatua tofauti za maisha yangu. I have enough experience with this life, so that much, lakini kwa umri huu mdogo ambao niko nao, ambao unaelekea kwenye utu uzima zaidi na uzee, tayari nikikuangalia tu hivi Dina na kujua na deal na nani. Kwa hiyo mi natoka kwenye watoto yatima, natoka kwenye situation nimejilealea sana peke yangu yani. Unajua mitaani wapi ile hustle, yani zile shida ambazo ni kwamba unaishi nazo, umekuwa sugu kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo niliona kwamba nimeimba nyimbo nyingi za mapenzi, lakini naweza nikaimba nyimbo mbili tatu ambazo zina message ambayo inamuelimisha mtu, inamfanya mtu awe na sympathy kwamba tunapaswa kuwa na huruma na utu ndani yetu.
Utu. Okay.
Tusichukulie tu kama hawa ni kwamba Wakora hawa ndio wamechagua maisha. Hapana, wengine wameingia kwa situation ambazo kuna
Kuna sababu.
Yeah.
sababu.
Ni kitu gani umekuwa ukitamani sana kukifanya kwa muda wote na bado hujafanikiwa kukifanya?
Nina madeni.
Kimebaki matamanio tu.
Nina madeni makubwa kwa watoto wangu. Kwa hiyo niliona njia pekee ya kuwalipa, kwanza nimwombe Mungu ridhaa ya raundi ya mwisho. Ridhaa ya raundi ya mwisho kwamba unakufa kama unaimba kama unakufa kesho.
Second chance wanaita.
Na kwa imani yangu mimi naamini kabisa wanaelewa na wataelewa. Ni labda tu kama labda masikio yako hayasikilizi
Hayaruhusu kupitisha vile vya kueleweka.
virutuba za muziki mzuri. You are blinded by your own nani world. Sasa hivi ni vitu ambavyo sasa siwezi kukukosoa wala kukusaidia, ni psychological change. Ni tatizo la ki psychological.
Okay.
Kwa hiyo ni lazima kuwe na madaktari na wafumbuzi watufumbue wote wawili kuweka usawa. Kwa hiyo mimi niliona tu kabisa kwamba inawezekana Q Chief kufika pale na kuwa pale, kwa sababu sijaua na nina energy na nguvu, na Mwenyezi Mungu kila siku zile dua ambazo watu wananiombea zinanijenga na kunifanya nijione mtu mwenye thamani kubwa sana.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo bado una deni.
Una deni.
Bado.
Madeni, kuna deni na madeni, ni kwa madeni kwa sababu sio mtu mmoja.
Okay.
Yeah.
Haya, tuende kwenye ule wimbo wetu ule. Nimekwambia nakudai wimbo wa mwisho katika zile zako zile. Unaukumbuka bila shaka.
Huwezi kunichagulia wewe mmoja hivi wa mtu wako mmoja unampenda penda.
Mimi nachagua kila siku.
Una favorite artist? Role model
Nao wengi. Nichagulie wewe. Wako wa, yani katika zile tatu zetu ile wa mwisho uliobaki.
Wa mwisho. Lawama hii.
Wewe sema.
Hakuna lawama. Wewe tende tu.
Kipenda choro.
Twende tu kipenda choro.
Na ulivyoguswa pia.
Mimi nimependa Je Utanipenda ya huyu kijana Diamond Platnumz.
Okay.
Okay.
Kijana namuelewa sana na harakati zake nazitambua.
Simba huyo.
Ndio uniambia Simba.
Simba huyo.
Ndio yake mpya hiyo.
Yeye kazi zake anakuwa anawinda wenzake.
Simba.
Kamata afanya nao kazi mara moja.
Simba huyo. AKA mpya Simba.
Sasa na kule unyamani kwa ule mnyama hapa mwaka huu unajua hizi AKA zitakuja kuleta matatizo hapa.
Mnyama, mnyama si yuko hapa Kinondoni.
Yaani bado mimi peke yangu ndo sina AKA. Lakini hizi zote zilizokuja zote ziko katika perfect. Bana Simba, Simba najua unanguruma hapa katikati da live.
Kuna mnyama wa mnyamani alafu Simba.
Very nice. Mimi nakutakia all wishes za kufanya vizuri kwa sababu ninaamini kabisa kazi yako wewe inakuwaga ni kazi pevu.
Kazi kweli kweli.
Kwa hiyo bwana Diamond, Je Utanipenda ni nzuri. Nimependa sana concept yake. Yaani kile ambacho idea yake ya wimbo alichokuwa anataka kuambia watu. Melodies ni vitu ambavyo vingine amesharudia, lakini najua anapenda melody zake na watu wanazipenda, kwa hiyo naheshimu hili. Ni nyimbo kubwa, video ni nzuri.
Ujumbe.
Mabibi na mabwana, Simba. Tena Simba dume, maana kuna Simba jike.
Na Simba.
Hii sasa aweke, mwambie kabisa aweke Simba dume.
Simba dume.
Kule aweke.
Naipenda bado hajazaliwa, na mimi naipenda bado hajazaliwa, nahisi naipenda bado hajazaliwa, na mimi naipenda bado hajazaliwa. Mapenzi majani huota popote, mapenzi majani huota popote, mapenzi majani huota popote, mapenzi majani huota popote. Naweka nadhiri kukupenda baby, wajue dhahiri nakupenda baby. Naweka nadhiri kukupenda baby, wajue dhahiri nakupenda baby. Nipe mtoto, nipe mtoto, nipe mtoto, nataka kulala mie. Mtoto mdogo mdogo kabeba mkungu wa ndizi, oh mama, oh mama, oh mama, Usinipigie simu sababu ya sherehe. Napenda mitandio, bila hijabu ndo vazi la nyumbani. Napenda mitandio, bila hijabu ndo vazi la nyumbani. Napenda mitandio.
Uhondo!
Kukupa barua, kukupa bila hiana, kuleta barua.
Kama mwabe. Tata miaka yangu
Ah,
Twende twende.
Zanzibar wanafanya hivi.
Mtoto mdogo mdogo kabeba mkungu wa ndizi. Oh mama, oh mama, oh mama, oh mama, yeah.
Cheza baba ukaje
Mtoto mdogo mdogo kabeba mkungu wa ndizi. Oh mama, oh mama, oh. Mtoto mdogo mdogo kabeba mkungu wa ndizi. Oh mama, oh mama, yeah. Zile paruparu zako wanimaliza.
Uhondo.
Wananiita shetani. QS Levels mtaalamu wa majengo. Kiboko
Dakika ngapi usinogewe?
Sekunde.
Eh.
Toto mdodo mdodo.
Hatari, hatari, hatari. Mtoto mdogo mdogo kabeba mkungu wa ndizi anaupeleka wapi?
Mkungu wa ndizi. Hapo sasa ndo yale.
Ndizi afu ndizi nyingi.
Bukoba.
Alafu
Bukoba ujue ndizi moja kama mguu.
zile za Bukoba
Ile iliyokomaa ile.
Ah, kisukari sina kwa vidogo vidogo.
vile mtoto mdogo.
Sasa unamwelemea mkungu. Mimi mwenyewe nikamwambia wewe vipi?
Sasa hawa watoto siku hizi mbona wanajibebeshaga mizigo mikubwa? Eti
Yaani wewe mwenyewe unaweza ukashtuka labda ataweza kufikisha mzigo unafika
pressure hana.
na ukitiwa nazi watoto wabaya sana. Yaani they have talent, wana kipaji.
Yaani vijitoto vidogo dogo vinabeba hii.
Mkungu wa ndizi Bukoba.
Sio moja kukutana na hilo balaa. Hata siku moja kwamba kuna mtu unamwambia wewe chukua ndizi kisukari lete huku. Yeye anataka kubeba mkungu mkubwa zaidi.
Yeye anataka mkubwa wake. Kisukari huwa mdogo, afu vindizi vyake vidogo.
Lakini wako tena vitu vya siku hizi vimekomaa sana, vina viguvuguvu vyao vyenyewe vya asili labda.
Ndio maana.
Vina vijiguvu vya asili hivyo vitoto sasa hivi.
Mtoto tunakula matembele wamekuwa.
Ndio vipaji hivyo.
Vinabeba tu, yani hata ulibebeshe sijui gunia vinabeba hivi vitoto, haviogopi, vijasiri.
Q Chief anajua sana haswa hii ngoma yake ya mdogo, mtoto mdogo mdogo hii.
Kweli.
Naipenda mno. Nuru the Light huyo. Nuru the Light tunamjua?
Ile mwanamuziki yule.
Nuru the Light.
Oh, asante, asante sana mpenzi.
Nuru eh. Asu wa ukweli anasema ngoma iko sawa sawa.
Asante sana Asu.
Godfrey Rwechungura anasema yani mpaka raha na enjoy kumsikiliza Q Chief.
Oh yo, enough respect.
Sana. Yere.
Binti Mashuda anasema safi sana.
Asante.
John Kas. Haya, tunaendelea, tumebakiza dakika chache sana kama 5 hivi tuweze kuagana na kuendelea na mambo mengine. Tupo na Q Chief, mimi naitwa Dina Marios. Na wakati unapitia wakati mgumu Q Chief, ni kitu gani kilikuwa kinakupa nguvu kuweza kuboresha maisha yako upya, kubadili upya maisha? Ugumu wanasema kuna namna ya kubadilisha jambo baya liwe zuri.
Zuri.
Unajua ukijitenga na kujiweka nadhifu na kumpa Mungu moyo wako na kusema kwamba Rabbi, mimi sijakuja kwenye hii adha ya dunia ikiwa naona wenzangu wanapata raha, iwe kwa kusudi yangu, upuzi wangu, lakini tayari nimeshajifunza lile somo ulotaka kuniambia nijifunze. So mimi niko nasoma sana hadithi za Mtume, kwa sababu sio najua mimi ni mtoto wa madrasa. Ilikuwa pia inabadilisha taswira ya mawazo na fikra potofu ambazo nilikuwa nazo, kwa sababu kuna mawazo mabaya zaidi nilikuwa nayo ambayo yakisikitisha kila mtu, lakini nikasema why can't I ask God for a second chance kwa kupitia kwa watu wake ambao wameshusha kwenye hii dunia. Nikagundua kwamba uwezo wa kuandika bado ninao, uwezo wa kutafakari ya kujua baya na zuri bado ninao, Ilikuwa ni kupata mtu ambaye ana hela zake nyingi nyuma kuniambia, Chila, kuna 200 milioni mimi naekaga ndani hizi hela, chukua 50 tuingie Indonesia, tutaingia na Cuba, tutafanya hiki na hiki na hiki. Basi kwa sababu huu mziki hata kama una kipaji kiasi gani, kama hakuna mwekezaji, hakuna uzalishaji.
Mwekezaji kwenye kipaji.
Kwa hiyo bosi wangu QS alipokuja kuniambia kwamba bwana, mimi nimetumwa na watu urudi, nilichukulia kama nabii ambaye ametumwa na Mwenyezi Mungu kwamba bwana, this is the only chance.
Kaokoe hawa.
Na nipigia simu saa 10 usiku akiwa safarini South Africa. You can imagine, kwani nilipotoa mkungu wa ndizi, kapigwa simu na Mwana FA, kapigwa simu na Diamond kwa South Africa, napigwa simu na Joh Makini. Jana natoka Musoma, nimekutana na Master J na Sha na kina Barnaba, wasanii walikuwa wanatoka Mwanza, mimi natoka Musoma, kina Bella.
Walikuwa
Naingia ile ndege ni ATC ya South Africa, wale wanaimba, Master ndo anaongoza, wanaimba na kama Bongo Star Search. So you can imagine the feeling kwamba hivi kumbe tunatambuana, lakini tu hatukutani kwenye msingi na itikadi zetu. Sasa ile nipo nguvu ya kusema kwamba huu mchezo mimi nimeumaster siku nyingi, niliumba tu, nilifanya mtihani nikafeli, kwa hiyo nataka nifanye masahihisho na resit.
Ufanye tena.
Sasa nikiresit ndo na sit.
Okay.
Hebu rudi hapo, ukirisiti ndio
Mimba maneno
Kirisiti ana
ndio
nikiresit ndo
siti.
una siti.
na sit.
Haya. Tuangalie zile funguka katika yale maswali yetu, mtaa kidogo. Twende mtaani kidogo kabla time haijatukimbia sana. Tuone wanatuuliza nini.
Naitwa Angel, naishi Magomeni Usalama. Swali langu kwa Q Chief, walikuwepo na kundi lao yeye na Teddy, hivi lilishiaga wapi?
Da. Unajua mafahari wawili siku zote hawawezi
Kukaa
Kukaa zizi
kukaa zizi moja.
zizi moja.
moja
TD ni mfalme kwa dhehebu lake na mimi ni mfalme kwa dhehebu langu.
Mnyama.
Na katika utawala tunaweza tukafika kwenye misingi, lakini baadaye mmoja akataka kujipandisha zaidi. Sasa huu ni mchezo wa majini, vichwa navyo vina wadudu wengi, unakuta na wadudu wako nao limekataa. Lakini tulifika kwenye hatua ya kugombana na kuwa na beef. Lakini kama ni msikilizaji mzuri wa vituo vya radio, juzi kati hapa mimi nili summarize hii beef na kugeuza iwe baga kwamba kwa muda mrefu tunatoa gap, kwa muda mrefu tunawapa watu maneno ya kusema, kwa kujionyesha mwamba hatuna chochote.
baada ya kufanya kazi.
Mimi nahisi kwamba mimi nimekusamehe, na kama kuna kitu nimekosea zaidi, nilikuwa kwenye kipindi kigumu zaidi pengine kuliko chako, lakini nimemuona Mungu na nimeona zizi langu la kutokea ni hili. Na kuomba radhi kwa sababu nahitaji niwe nime clean up na kila mtu hivi ninavyochukua hii pesa. Mtu aje kasema oh, na mimi nilichangia kitu. No, no. So I need to finalize this beef. Na ndio maana umeona Mkungu wa Ndizi imefanya vizuri.
Mmemaliza. Yeah.
Jamani, bifu limekuwa baga fresh.
Nategemea na beef imegeuka baga, nategemea kwenda kufanya video hii Dubai.
Bifu limekuwa baga.
Na kabla ya kufanya video na maamuzi haya, hii ngoma kwa sababu nilivyoitupa Insta watu wengi walikuwa wanaipenda. Wengi wanajirekodi wanavyocheza nini, wananitumia ili kujaribu kupata test tofauti na kufanya kitu kikubwa. So niliomba maoni kuwashirikisha wananchi kwamba je, nifanye video aina gani kutokana na maudhui ya wimbo. Wakaniambia kwamba huo ni wimbo wa Kiswahili. Ukitupelekea South Africa, Dubai, Marekani, sisi tunakuona kama wewe ni lofa fulani ambaye hujitambui tena na umri wako unatuletea mambo ya kuigiza, unafuata mkumbo. Lakini kwa nini nimezungumzia Dubai? Kuna majangwa mle ndani, kuna vitu vimepigwa ambavyo vina test kabisa ya Arabic. Ndio maana tukachanganya Tanga na yes.
Okay. Yaani kiukweli kuna vitu vingi sana vya kuongea na wewe. Alafu muda hauniruhusu. Nilikuwa nahitaji kama nusu saa nimalizane na wewe, lakini uhondo ndio umeisha tena.
Na bifu imekuwa baga.